Sehemu yetu ya 8 tunaanza kwa kumwona Nzora akiwa anawasili nyumbani kwa alikokuwa akiishi marehemu Dr. Salome. Ni saa 6 za mchana wakati Nzora anabisha hodi mbele ya geti moja kubwa lenye rangi nyeusi maeneo ya Tabata Mawenzi. Alibisha hodi kwa kubonyeza switch iliyokuwa hapo ukutani ambayo ilifanya kengele iliyokuwa ndani kulia na hivyo kuashiria kwa watu walioko ndani kuwa pana mtu anabisha hodi. Muda mfupi baadaye geti lilifunguliwa na binti mmoja ambaye alikuwa na takriban miaka 15, 16 hivi. Karibu, alisema yule binti baada ya kumwamkia Nzora. Samahani, nawaulizia hawa ndugu wa marehemu Dr. Salome wapo? Aliuliza Nzora. Wapo, nenda vyumba vile vya kule mwisho, alisema yule binti, na wakati huo akimpisha Nzora kuingia huku akielekeza kwa mkono upande wake wa kushoto. Nzora aliingia na alimshukuru yule binti na kuanza kupiga hatua kuelekea upande ule alikoelekezwa. Ilikuwa ni nyumba kubwa iliyojengwa maalum kwa kupangisha, ikiwa na vyumba vya ndani na vyumba vya nje. Vilikuwa vya uani, vingine vilikuwa vya uani, ndiko alikokuwa anakaa marehemu. Vilijengwa vizuri na hakika vilikuwa na hadhi kubwa. Habari yako binti? Nzora alitoa salamu kwa binti mwingine aliyemkuta akipika hapo nje kwa kutumia jiko la mkaa. Nzuri, shikamoo, alijibu yule binti huku akimtazama vizuri Nzora. Marahaba. Samahani, dada yako yupo? Aliuliza Nzora. Dada Kabula, alisema yule binti akionyesha mashaka kidogo, pengine ni kwa sababu hakuwa akimfahamu kabisa Nzora. Ndiyo, mimi naitwa Dr. Nzora. Nilikuwa nikifanya kazi pamoja na marehemu Dr. Salome, lakini kwa muda kidogo nilikuwa masomoni na hata taarifa za msiba nilipata nikiwa huko, na sasa nimerudi, hivyo nimeona nije kuwaona. Nzora aliamua kujieleza hivyo baada ya kuona yule binti akiwa na mashaka. Ah, nilikuwa sijaelewa. Karibu ndani, lakini dada anaoga, msubiri kidogo, alisema yule binti, na wakati huo aliinuka na kumkaribisha Nzora ndani. Waliingia sebuleni. Ilikuwa ni sebule ndogo lakini iliyojaa vitu vya thamani kama vile sofa, jokofu kubwa, seti ya televisheni pamoja na muziki system. Chini palikuwa na zulia la rangi nyekundu. Karibu umsubiri, alisema yule binti huku akienda kuwasha feni kubwa iliyokuwa hapo juu. Asante, Nzora naye alijibu huku akiketi. Ilikuwa ni ndani ya nyumba moja kubwa, lakini katika chumba kidogo kilichokuwa kimejengwa chini ya ardhi ndimo alikokuwa amewekwa Kevin. Huu sasa ni upande wa pili. Kevin alikuwa amekaa chini huku ameegemea kwenye kona ya chumba hicho kidogo, na ndani humo hamkuwa na kitu chochote Humo ndimo Kevin alimolala toka jana yake alipofikishwa hapo na wale watekaji. Machozi yalikuwa yakimtoka huku akijiona ni mtu wa bahati mbaya, kwani pamoja na kwamba ana majonzi makubwa ya kuondokewa na mchumba wake waliyetegemea kufunga naye ndoa, ambapo tayari mipango hiyo ya harusi ilikuwa imeanza, bado tena Kevin amejikuta kwenye matatizo mazito asiyoyajua hata kwa nini yanampata. Maana sasa hata huko kutekwa kwake alikuwa hajui ni kwa sababu gani. Kwa muda mfupi Kevin alikuwa amekwisha anza kudhoofika, kwani hata chakula alikuwa hajapata tangu ile jana alivyotekwa. Akiwa bado amekaa hapo, alisikia vishindo vya nyayo za miguu vikiashiria kuwa kuna watu walikuwa wakitembea nje ya hicho chumba, na mara alisikia ufunguo ukiingizwa kwenye kitasa cha mlango, kisha mlango ulifunguliwa. Watu wawili waliingia, kisha waliufunga ule mlango. Wote walikuwa ni wanaume na mmoja alikuwa ni kati ya wale watekaji, na huyo mwingine alikuwa hamfahamu. Alikuwa ni mtu wa makamu kidogo, mnene, mrefu, mweusi, huku sauti yake ikionyesha kutisha. "Ndiyo huyu mzee," alisema yule mtekaji wa jana, huku akimtazama yule mtu wa makamo waliyeongozana naye. Yule mtu aliitikia kwa kutikisa kichwa, kisha alimtazama Kevin na kumuuliza, "Wewe ndio Kevin mchumba wa marehemu Dr. Salome?" Aliuliza huku akimkazia macho Kevin ambaye wakati huo machozi yalikuwa yakimtiririka. "Ndio mimi mzee, lakini mbona mmenikamata? Nimewakosea nini?" Alilalama Kevin huku akimtazama kwa huruma yule mtu, na wakati huo machozi yakaendelea kububujika. Kosa lako ni kumpenda msichana mshenzi Salome aliyenitia hasara kubwa, alisema yule mtu kwa hasira na kumfanya Kevin apigwe na butwaa asielewe kitu. Baada ya kusema hivyo, yule mtu alipiga hatua na kusogea hadi pale alipokaa Kevin na kuchuchumaa, kisha alimwambia, "Haya, hebu nitazame." Kevin aliinua uso wake na kumtazama huku machozi yakiendelea kutoka. "Sikiliza, kutoka kwako salama humu ndani kunategemea utakapojibu vizuri maswali nitakayokuuliza." Haya, tunarudi kule upande wa pili ambako Nzola amekwenda kwenye ile nyumba aliyokuwa akiishi Dr. Salome. Karibu mgeni, ilikuwa ni sauti ya kike yenye lafudhi ya Kisukuma ndiyo iliyomzindua Nzola toka kwenye mawazo akiwa amekaa sebuleni nyumbani kwa marehemu Dr. Salome na kumfanya ageuke kutazama ilipotokea sauti hiyo. Alikuwa ni mwanamke akitokea chumbani ambako Nzola alihisi ndiko kulikokuwa na bafu pamoja na vyoo vya ndani, na wakati huo alikuwa akipitisha viganja vyake vya mikono usoni, dalili ya kwamba alikuwa akijipaka vizuri mafuta. Asante, nimekwisha karibia, alijibu Nzola huku akijiweka sawa pale kwenye sofa alikokuwa amekaa. Yule mwanamke alienda na kuketi kwenye sofa kubwa lililokuwa pembeni kulia kwa Nzola. Baada ya hapo walisalimiana, kisha Nzola alimpa pole kwa matatizo yote yaliyotokea Na wakati huo akiwa amejitambulisha vile vile kwamba ni daktari aliyekuwa akifanya kazi na marehemu Dr. Salome. Ni kwa nini ninyi hamkwenda kwenye mazishi ya marehemu huko Shinyanga? Aliuliza Nzora. Unajua kaka, mimi ni mjamzito hapa nilipo, na baada tu ya kupata habari ya kifo cha mdogo wangu na kwenda kuona mwili wake kule hospitali, nilipatwa na mshtuko na hali yangu ilibadilika kiasi cha kuwekwa mapumziko, na daktari alinishauri nisisafiri, na huyu msichana naye ilibidi abaki kwa ajili ya kunihudumia. Kwani marehemu alikuwa na ugomvi na mtu yote? Aliuliza Nzora. Hapana, alijibu yule mama, kisha alisita kama mtu aliyekumbuka kitu. Lakini siku chache kabla ya kifo chake, kuna watu walikuwa wakimpigia simu mara kwa mara kiasi cha kuonekana kumkera, na alipokuwa akiongea na watu hao alisikika mara kadhaa akitaja jina la Bobish. Inaonekana kabisa walikuwa wakipishana maneno, na kweli hali hiyo ilimkosesha sana amani. Yule mama alieleza kwa majonzi, na wakati huo Nzora alikuwa akimsikiliza kwa makini, ingawa alijifanya kuwa si mtu aliyekuwa akihitaji kuyafanyia kazi yote maelezo hayo, lakini kumbe ndani ya akili yake alikuwa akitafakari neno moja baada ya lingine. Na kuna watu waliwahi kufika hapa kwa hali isiyo ya kawaida. Na kuna watu waliwahi kufika hapa kwa hali isiyo ya kawaida, aliuliza tena Nzora. Lakini kaka, hayo yamekwisha tokea, tuyaache tu, labda polisi ndio watafanya hiyo kazi, sisi tumwachie Mungu, alisema yule mama. Na Nzora alipomwangalia vizuri alimuona akiwa na uchungu mwingi, hata machozi yalianza kumlengalenga. Pole sana mama kwa maswali yangu, maana nimekuwa kama polisi, lakini usinifikirie vibaya. Lengo langu ni kutaka kuona namna ya kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili hawa watu waliofanya unyama huu wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria, na pia liwe fundisho kwa watu wengine. Sawa baba, lakini mtu amekwisha fariki. Hata ukifanya kesi na kuwakamata atarudi? Ni kweli mamangu, hawezi kurudi, lakini ni lazima kukomesha hali hii ili isije kutokea kwa watu wengine, alisema Nzora, na huku maneno hayo yalionekana kumtuliza kidogo yule mama. Sawa, kama watakuja hao watu wa serikali, sisi tutawaeleza tunachokifahamu. Hata swali lako nimelisahau baba, uliulizaje vile? Aliuliza yule mama. Na wakati huo yule binti aliyekuwa akipika pale nje aliingia na mkononi akiwa ameshika jagi na glasi mbili. Alifika na kusogea Na kusogeza stuli karibu na Nzola, kisha aliweka glasi na kumimina juisi katika glasi zote mbili. Karibu juisi kaka, alisema. Kisha alichukua ile glasi nyingine na kumpelekea yule mama. Alifika na kumpa, kisha alianza kuondoka kurudi kule nje alikokuwa akiendelea na kazi ya kupika. Wewe Agnes, kumbuka unitengenezee ile mboga yangu, maana hizo mboga zenu mimi siwezi. Yule mama alikuwa akimweleza yule msichana wakati akienda nje. Sawa dada, usiwe na wasiwasi. Huyu naye ametuvurugia maongezi yetu, alisema yule mama, na wakati huo akiinua glasi yake ya juisi. Alikunywa kisha alishusha na kumwangalia Nzola ambaye naye aliinua glasi yake na kunywa, naye baada ya kuishusha alimtazama yule mwanamke na mwanamke akasema, nimesahau uliniuliza nini? Nilikuuliza kuwa kuna mtu yeyote au watu waliowahi kuja hapa siku za hivi karibuni wakati wa uhai wa marehemu ambao ulihisi hawakuwa na maelewano mazuri na marehemu? Nzola aliuliza. Sijui vizuri, lakini nakumbuka siku moja walikuja watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ilikuwa yapata saa 2 hivi za usiku. Walikaa hapa hapa sebuleni na waliongea kwa dakika chache kisha waliaga. Marehemu aliwasindikiza na huko nje walitumia kama dakika 10 ndipo marehemu aliporudi. Lakini wakati huo nilihisi hakuwa katika hali kama ya mwanzo. Alikuwa ni kama mwenye mawazo hivi. Alionekana mnyonge, na nilipojaribu kumuuliza kuna tatizo lolote, hakutaka kusema chochote zaidi ya kusema tu, dada, we niache tu, nitakwambia siku nyingine. Mimi kwa upande wangu niliona ni tatizo, hivyo nilizidi kumbembeleza, na ndipo mwisho akaniambia kuwa wale watu walikuwa wakimdai pesa alizokuwa amekopa kwao na walikuwa wamezifuata, hivyo amewaomba wampe wiki moja atawalipa. Nini kinaendelea katika sehemu ya 9? Usikose, twende pamoja.